Wote mliozungumza madiwani, hongereni sana, lakini pia hata wataalamu wetu wa taasisi hasa ninawapongeza sana kwa kushiriki kikao hiki. Hatuwezi kufanya bila kushirikiana. Huyo huyo ambaye ni mdau wako, unaposema kijiji fulani, ndipo ambapo mamlaka ya diwani. Diwani anaonana na yule mwananchi zaidi kuliko wewe mwenye taasisi. Kwa hiyo diwani anapohitaji taarifa sahihi anapata cha kuzungumza, na nina imani kupitia kikao hiki wana cha kusema, wana cha kujibu kwa niaba yenu. Wapeni ushirikiano wakiwa site, wapeni ushirikiano hata wakiwa kwenye majukumu yao ya kawaida. Na nyinyi mnapoenda kwenye ground, wapeni taarifa, wapeni taarifa, diwani, tupo kwenye maeneo yako, hatuna changamoto, tunaendelea. Au diwani, tupo kwenye maeneo yako kitu fulani, tuna changamoto moja mbili tatu, tunaomba ushiriki wako. Haya hayatugharimu, ni mahusiano. Kwa tujenge mazingira mazuri ya kuijenga Rorya kwa pamoja, tutekeleze kwa pamoja na yote tuyaendeleze kwa pamoja. Mheshimiwa madiwani, kuna haja na sisi pia tunalo jukumu moja. Tumeuliza habari za vibali, vitabu. Tuna mazingira magumu. Swala ile liendane na migogoro ya watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji hadi na baadhi ya madiwani. Kuna maeneo mengine ukiona mgogoro wa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, hatumtaki mtendaji, hatumtaki mtendaji. Sawa, akakosa nini? Malalamiko 200 kidogo. Baada ya mtendaji yule kutoka, mwenyekiti anaweka mtu wake ndiye anayekusanya mapato. Alafu mapato na matumizi kwenye vijiji vinasomwa, wengine hawasomi kabisa, wanaandika tu wanakuletea, na wengine wakisoma hakuna uhalisia. Mimi nimefanya utafiti mdogo, watu wameficha vitabu, wanatumia yale makaratasi. Na kwenye operation moja nilishirikiana na timu ya mapato, tukakamata makaratasi kwa watu watendaji wenye vitabu. Napigiwa simu, Mheshimiwa diwani, nimekamatwa, naomba unisaidie. Kosa gani? Hatuna vitabu, nilikuwa nimeandika tu karatasi peke ng'ombe mnadani, nimekamatwa. Wanasemaje? Kuna faini. Haya, lipa kwanza halafu uje. Kwenda kufuatilia, ni kweli ameficha. Mimi nasema hapana. Masuala ya kufuata utaratibu itatusaidia kuijenga Rorya pamoja. Kwa wenzetu kule chini turudi nyuma, na sisi madiwani tusaidie kufuatia katika maeneo yetu. Pale anapokuambia hakuna vitabu, ni kweli hakuna vitabu? Anatumia makaratasi, ni kweli? Na kuna uwakala ambao sio wa kawaida, na ndio maana utaratibu huu wa kukusanya kuweka kwenye mfumo utatusaidia sisi pia kuimarisha mapato ya kijiji. Ukikusanya peleka benki kwanza, ndipo uombe kutumia, tutapata hesabu. Asikitumia fedha mbichi ni tatizo. Na leo nimeshakamata kuna watendaji kama watano wenye viti, nimewaita tarehe 28 na kutana nao hapa, wanieleze kwa nini wanatumia fedha za kijiji mbichi kinyume na utaratibu. Nimewaita na nimeanza kuchukua hatua kama mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia kama diwani kwenye kata yangu. Taarifa hizo zikinifikia na kuwa mstari wa mbele kukemea, kufuatilia na kuelimisha. Lakini nimegundua kabisa pengine tutaendelea kukosa watendaji wa vijiji kwa sababu aina ya watu tulio nao. Wengine wapendi watendaji kwa sababu watasimamia utaratibu. Wakiwekana wenyewe pale, wanashauriana wenyewe, imekaa sawa. Wanakusanya, wananchi wana taarifa. Nauliza, michango ya wananchi imechanga? Ndio. Mchango wa kijiji katika miradi maendeleo, kijiji ametoa nini? Kijiji hawana hela. Na kila mnada wanatoa vibali. Wanakamata watu wanapiga faini. Hizo faini zinaenda wapi? Mapato ya vibali vinaenda wapi? Kwenye maendeleo hawana hela. Wananchi wenyewe wanachangia maendeleo. Kama serikali ya kijiji hawachangi maendeleo, hawachangii. Kwa hiyo hivi vitu tuvitafute. Hata diwani unapoambiwa changia maendeleo, wewe unakusanya. Diwani hakusanyi. Wewe mwenyekiti unayekusanya kwenye kijiji chako.
Kijiji kimetoa nini? Mfuko wa kijiji. Tuanzie hapo kuwabana wenzetu, tuhakikishe kwamba matumizi ya fedha za vijiji vinakuwa na tija kwa wananchi, na tusimamie utaratibu. Angalau tukiomba kwamba tunataka kujenga kitu fulani, tunataka kujenga boma, haya kijiji mnasemaje? Kupitia mapato ya kijiji tunatoa milioni 1 angalau. Diwani kutumia posho yako unatoa 50, unaona angalau watu tunakwenda pamoja. Lakini leo hii diwani anatoa ya kwake, kijiji hawatoi chochote na unakusanya mapato. Kwa hiyo eneo hili halijakaa vizuri, na wataalamu ni waombe kabisa, simamieni kwa utaratibu, na sisi madiwani tutawaunga mkono level ya chini, tuone fedha zinazokusanywa vijijini, iwe ya tozo, iwe ya faini, iwe ya biashara, iwe ya leseni, vitumike na taarifa zake tutazipata kwenye mabaraza yetu, na tuhakikisha kwamba vinakuwa na tija na vitachangia maendeleo yetu.